SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Hello, habari, Elias Patrick tena hapa, karibu tena katika mwendelezo wa elimu ya fedha. Tumekuwa na episode 3 na katika episode 3 tumejifunza kabisa kuwa mtazamo wako wa swala zima la fedha utaamua pale fedha inapokuwa mikononi mwako uitumie vipi. Lakini pia katika episode ya pili tukajifunza namna ya kuanza kudhibiti matumizi yako, kwa sababu kuna watu wengi sana wanapopata fedha na wajui zinaelekea wapi. Na wewe kama ni mwanga, basi nakusihi sana nenda kaangalie episode ya pili ambayo tumefundisha funguo ambazo zinaweza kukusaidia kwanza kujua fedha zako zinakwenda wapi. Na kama hujui fedha zako zinakwenda wapi, utamuona kila mtu mchawi, utamuona kila mtu chuma ulete. Kumbe tatizo sio watu, tatizo ni tabia zako mbovu za masuala mazima ya fedha. Lakini katika episode ya tatu tukajifunza masuala mazima ya budget. Budget ni kuiambia pesa yako iende wapi. Kama hauna budget, maana yake utaishi pasipo na mpangilio, na kama unaishi pasipo mpangilio, mwisho wa siku fedha hazitakuja kutosha, na fedha hakuna hata siku moja zitakuja kuonekana na uthamani zikiwa mikononi mwako. Siku zote utakuwa katika mikopo, katika madeni na vitu kama hivyo, kwa sababu tu haujaamua, hujajinidhamisha na kuiambia fedha yako iende wapi. Ungana na mimi katika episodi hii ya 4, na katika episodi hii ya 4 nimeulizwa sana masuala mazima ya kwa nini niweke akiba, kwa nini ni uwekezaji na akiba. Je, niweke akiba ili niwekeze au nifanye uwekezaji au niweke hela zangu sasa hizo za akiba wapi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo katika episodi hii naamini kuna vitu viwili vitatu ambavyo tutakwenda kujifunza pamoja. Jina langu ni Elias Patrick tena. Kama ni mara ya kwanza kutembelea katika channel hii, basi usiache kusubscribe, bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupokea notification kila mara tunapopandisha video mpya katika channel hii. Moja kwa moja twende darasani. Alright, kwanza kabisa nianze kwa utangulizi. Fedha haikui kwa kuwekwa akiba. Ni kati ya kitu kibovu sana tumejifunza au tumefundishwa kuwa weka akiba, weka akiba. Tumefundishwa kuweka akiba, akiba. Kuweka akiba kuna kusaidia katika maeneo kadha wa kadha, ikiwemo dharura. Moja ya sababu kwa nini tunakopa kwa sababu hatuna akiba. Lakini ukiwa na akiba ni moja ya kitu kinakusaidia usikope. Kwa hiyo kuna sababu nyingi ambazo zinakusaidia akiba. Kuweka akiba ni kitu kizuri, lakini ushauri wangu wa kwanza, kuwa na malengo ya kifedha. Kama hauna malengo ya kifedha, basi ni ngumu sana kuweza hela kukua mikononi mwako, hela kuongezeka au kuwa na kuifurahia fedha au kuona fedha kama ni kitu ambacho kinaweza kusapoti maisha yako. Kwa hiyo cha kwanza kabisa, anza kuwa na malengo ya kifedha. Na nikiongelea malengo ya kifedha namaanisha, okay, kwa mfano mwaka huu nataka kununua kiwanja, nataka kununua simu, nataka kwenda safari Dubai, nataka nifungue duka. Hayo ndio malengo ya kifedha. Nataka nimsomeshe mwanangu, kama wewe ni mzazi, kuwa na malengo ya kifedha. Kwa hiyo ukishakuwa na malengo ya kifedha, kumbuka hayo ni malengo, lakini hauna hizo fedha. Kwa hiyo kwa nini tumekuwa tukifundishwa swala la fedha? Nataka tu kubadilisha kidogo ufahamu wako. Ni ufahamu ambao tayari unao, lakini nataka niweke katika namna nzuri ya kuelewa concept ya akiba. Sasa mfano unataka ufungue biashara ambayo mtaji wake ni shilingi 600,000 na 600,000. Kwa hiyo wewe unatamani ufungue biashara, swali la kwanza unajiuliza, okay, mimi 600,000 sina, ila mapato yangu ya mwezi naweza kuweka akiba shilingi 200,000. Kwa hiyo maana nikiweza biashara nataka kufungua mtaji ni 600,000. Okay, sawa. Hii 600,000 naweza kuipata kwa muda gani? Kwa hiyo unajiuliza swali la pili, kwa muda gani? Umeshakuwa na malengo, lengo ni kufungua biashara. Hii biashara nataka nifungue kwa muda gani? Na ndani ya muda huu nataka nipate kiasi gani? Sasa kwenye kiasi ndio kitaamua muda. Kiasi kitaamua muda. Na moja ya kosa kubwa sana, kwa sababu naamini wengine mnaangalia video hizi mnatamani kuanzisha biashara zenu, itakusaidia sana. Watu wengi wanaanzisha biashara kwa mikopo. Mwisho wa siku ana stress mara mbili. Ana stress ya kurudisha marejesho. Nimefanya kazi miaka fulani ya nyuma benki, na moja ya changamoto kubwa nilikuwa nikiona biashara za watu zinafungwa au wanafilisiwa ni hiyo, anakopa kwa 100% mkopo mzima anaupeleka kwenye biashara, alafu ile biashara ni mpya, ina changamoto zake.
ambazo bado kabisa hata hajaweza kukabiliana nazo. Kwa hiyo ana stress mbili, ana stress ya kukuza biashara, lakini pia ana stress ya kufanya marejesho benki. Kwa kila mwisho wa mwezi inatakiwa, kwa mwisho wa siku deni linaisha na biashara imekufa. Kwa hiyo kati ya angalizo la kwanza kabisa, kwa nini ni muhimu kuweka malengo ya kifedha, at least anza biashara na asilimia kadhaa. Mimi binafsi ningekushauri at least 60% ya fedha unayohitaji ya biashara uwe nayo, ili uwe na stress ya kulipia. Kama utakopa 40% tu, lakini ukianza kwa asilimia zote 100 itakuja kukugharimu huko mbeleni, kwa sababu unapambana na biashara, unapambana na wafanyakazi, huku unapambana na marejesho. Anyways, turudi katika mada yetu. Nilikuwa naongelea swala zima la malengo na nikakupa mfano, una malengo ya kuanzisha biashara ndani ya miezi 3 ijayo na kiasi unachohitaji ni 600,000, lakini kwa sasa hauna. Na katika kanuni ya ambayo naifundisha katika channel yangu ya Elias Patrick ya katika series ya Kibubu cha Eli, kanuni yangu ni ukitaka kumla ng'ombe unafanyeje au kumweka kwenye friji? Kuna kanuni moja, unamchukua, unamkatakata vipande, alafu unamuingiza kwenye friji. Ukimchukua ng'ombe mzima ukamuingiza kwenye friji ni mkubwa, hawezi kuingia, lakini unamuingiza kwa vipande vipande. Hiyo ndo kanuni ya kibubu cha Eli ambayo unaweza ukaitumia eneo lingine lolote unaposeti malengo yako. Kwa hiyo nahitaji 600,000 ila ni ng'ombe huyu ni mzima siwezi. Kwa hiyo namkata katika vipande vipande. Sasa ndio inakuja concept ya akiba. Kwa hiyo nachukua labda kwa sababu kwa mwezi naweza kuweka akiba 200,000. Kwa hiyo nikiweka akiba 200,000 kwa miezi mitatu nitakuwa nimemmaliza huyu ng'ombe wangu kumweka kwenye fridge tayari na hiyo pesa ya kuanza biashara. Kwa hiyo nimejipa muda wa kusave kidogo kidogo ili nitimize yale malengo ya kifedha ninayohitaji kuanzisha jambo lingine. Kwa hiyo hayo ni malengo yote. Una ada ya mtoto ni mwakani, umeshajua ni milioni 2 ya kwa mwaka. Utashangaa kuna wazazi analipwa mshahara milioni 3 kwa mwezi, karo anayomlipia mtoto wake ni milioni 2 kwa mwaka, na bado mtoto anarudishwa nyumbani. Swala sio mtoto sio kwamba hana hela, swala hana mipangilio, hakubudget kuhusiana na mtoto. Yaani mshahara wake mmoja tu unaweza kulipa karo ya mwanafunzi ya mwaka mzima. Lakini kwa nini mtoto anarudishwa nyumbani? Kwa sababu hakukuwa na mipango ya kifedha. Kwa hiyo mfano una malengo ya kifedha ya karo. Unaangalia karo milioni 2 ni karo ya mwaka. Kwa hiyo unachukua milioni 2 na gawanya na siku 365. Aha, hii milioni 2 gawanya kwa 365. Kwa hiyo kwa siku mtoto anatakiwa labda amewekea akiba 15,000. Kwa hiyo naweza nikafungua ka account nikawa natupia 15,000, 50,000, elfu ngapi. Mwisho wa siku muda wa ada umefika na ilipa yote in full. Kwa nini? Tayari nianza kusave kidogo. Ng'ombe wangu wa milioni 2 nimemla kidogo kidogo. Na hiyo kanuni itumie maeneo yote. Nimetolea mifano ya biashara na swala la karo. Unadaiwa kodi. Kodi unalipa labda shilingi 180,000 kwa miezi mitatu. Maana yake kodi yako ni 60,000. Kwa hiyo nachukua 180,000 nagawanya kwa siku 60. Haya, najua kwa siku natumia 3,000. Kwa kila siku nachukua ka 3,000 kangu na katenga, na katenga. Mwisho wa siku kodi inafika tayari ile hela ninayo nimeshaweka kwenye akiba. Kwa hiyo siku unadaiwa kodi 180,000 ni nyingi, inaweza kutoa jasho na itakulazimu ukope. Lakini kama ulianza kumla ng'ombe wako wa kodi taratibu, mwisho wa siku ni rahisi sana kuweza ku accommodate. Kwa hiyo kwa nini tunasisitiza kuweka akiba? Weka akiba yenye malengo. Malengo ndio yawe backup ya kuweka kwako akiba. Usiweke tu akiba una malengo. Mwisho wa siku hela utakuta umeitumia. Kwa nini? Kwa sababu hukuwa na malengo. Hebu niambie, una malengo gani? Unataka kununua kiwanja? Unataka kununua gari? Unataka kununua hiyo simu mpya unayoipenda? Kuwa tu na malengo ya kifedha, anza kuweka akiba. Kile unachokipata anza kuweka kidogo kidogo, kidogo kidogo, kidogo kidogo. Hata Waswahili wanasema haba na haba hujaza kibaba. Kwa hiyo mwisho wa siku kibaba chako kimejaa, unachukua hilo gari lako kali bila stress, bila mkopo. Kwa hiyo hiyo swala la akiba, na akiba inakusaidia sana ili usianze kuteswa na madeni. Madeni ni kati ya kiashiria kikubwa kuwa huna akiba wala wewe sio mtu wa budget. Lakini ukijua ukiishi chini ya unachokipata, ukaweza kukata matumizi yasiyokuwa ya lazima, then inaanza kurahisishia kuongeza hizo hela, matumizi yasiyokuwa lazima, unaanza kusave zile hela na kuziweka katika akiba ambayo ni iko ina reflect yale malengo ya kifedha ambayo uko nayo. Na kwa hiyo hope kwenye eneo la akiba mtakuwa mmeelewa. Na kuna concept ya pili ambayo ni sio sawa, pesa haikui kwa kuweka akiba.
Pesa inayowekwa akiba ni kwa ajili ya kukava yale malengo ya kifedha umejiwekea, lakini pesa inayokuwa ni ile pesa ambayo ipo katika mzunguko wa kifedha, iko katika biashara. Na eneo kubwa tu au eneo ambalo linaweza likakuza fedha ni biashara. Ni biashara ndio eneo kubwa ambalo biashara au uwekezaji. Uwekezaji nikimaanisha biashara pia ni eneo, ni kati ya uwekezaji wenyewe. Uwekezaji uko katika form nyingi nyingi, lakini kati ya eneo kubwa linalokuza fedha ni eneo la biashara. Sasa kabla sijaruka pointi moja, kuna mtu aliuliza kuhusiana na masuala mazima ya benki. Niweke hela zangu benki. Sasa nyuma ya pazia, labda niseme tu kidogo kuhusiana na benki. Benki ni nini? Wanafanyaje kazi? Kwanza benki wapo katika biashara. Biashara kubwa ya benki ni mikopo. Yaani biashara kubwa ya benki ni mikopo. Mikopo ambayo wanatoa faida. Yaani wanatumia mikopo, wanaweka riba ambayo riba ni faida. Sasa wao wanatoa, swali watu wajiulizaji, wao wanatoa pesa wapi za kuwakopesha watu? Nitakupa mfano rahisi. Brother Gideon pale ana milioni 1 yake ametupia account, sawa? Anasema yangu iko salama, iko benki, haleluya, ni very safe, maana yake hakuna wezi benki watakwenda kuiba milioni 1 yake. Lakini je, mwisho wa siku inamzalia hiyo faida? Ataambiwa okay, ukiweka milioni tutakupa faida ya 2%. Lakini asichokijua, akienda kutoa hela kwenye ATM kuna makato, akiangalia salio kwenye sim banking kuna makato. Kwa hiyo kale ka faida kake ka 2% kote kameishia kwenye makato. Mwisho wa siku tena aliweka milioni, anaweza kuta anatoa 995,000. Hela nyingine yote na aliambiwa kuna faida imeishia kwenye makato. Kwa hiyo mimi binafsi siwekagi pesa benki. Najua watu watakuwa wameshtuka. Yaani benki naweka pesa ya emergency, pesa ya dharura ndio inakaa benki kwa muda wowote nikihitaji nitaenda niitoe, lakini pesa siweki benki. Na najua wengi watakuwa wanaangalia, na kwa sababu kuna baadhi ya benki tunafanya wote kazi, huu ni uhalisia ambao watu wanatakiwa waufahamu kuhusiana na benki. Sasa umepeleka Mr. Gideon milioni 1 yako pale benki, wenyewe unapewa kitu kinaitwa kadi. Alafu ile kadi unaweza kaa labda na sim banking, alafu kaenda kwenye ATM kucheki salio. Ile inaitwa digital money, ni pesa ya mtandaoni. Utaona milioni 1, zile ni namba zimeandikwa, sio cash ile. Ni namba tu zimeandikwa milioni 1, sio real money, it's just numbers ambazo tumezithaminisha kwa hizi namba ni milioni 1. Lakini technically wanachofanya benki, kwa mfano, wanachukua labda 80% ya milioni 1 yako ambayo tuseme ni 800,000. Anaweza kachukua 800,000 wakamkopesha bwana Eugene pale, wakampa na riba ya 15%. Kwa hiyo wamechukua hela yako 800,000 cash wakampa bwana Eugene. Kwako wanakuachia 200,000, ni kesi utajisikia unataka ukadraw, unataka ukavute kampunga ka haraka. Kwa hiyo watakuwa wamekaweka kwenye ATM standby. Ka keshi kwa ajili ya mtu, kwa sababu huwezi kwenda kuzivuta hela zote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo wanachofanya wanaacha hiyo 10% au 10 mpaka 15 mpaka 20 kwa ajili ya ukitaka in case unataka ukavute hela yako. Ila hela yako nyingine ipo wanaifanyia biashara, wameweka kwenye mzungusho kwa kukopesha. Kuna benki moja nisingependa kuitaja, kama mlisikia skendo yake ilifungwa. Ile benki kilichotokea, walitengenezwa skendo, watu wakaambia benki fulani inafungwa. Kwa hiyo watu wote wakawa wamekopesha zile hela kwa watu. Sasa watu ikapigwa skendo kuwa benki imefilisika, watu wote wakakimbia kwenye ATM kwenda kutoa nini? Pesa. Hapo wakakuta pesa nini? Hazipo, hazitoshei, tayari zimeisha. Hela zote walizokuwa nazo ziko kwa wateja ambazo wamewakopesha. Ndio ukisikia mambo ya liquidation, mambo sijui benki imefungwa, technically wamekopesha watu wengi kuliko hela iliyopo kwenye reserve. Kwa hiyo benki ni wanatumia hela yako kuikuza, kuweka kwenye mzunguko, afu wanawapa watu riba, wao wanapata faida kubwa zaidi kutumia hela yako. Kwa hiyo literally benki wanatumia pesa yako kutengeneza faida zaidi. Ndio maana mimi siwezi kuweka fedha yangu nyingi nikatupia huko, lakini kuna sehemu ambazo naweza nikaweka fedha, mfano mifuko ya uwekezaji. Kuna sitaki kupromote, lakini kuna unaweza kununua bondi za serikali, unaweza kununua share, unaweza kununua hisa, unaweza kununua. Kuna mfuko ambao Sio kwamba na promote, lakini unaweza ukajaribu kwa sababu ni mfuko salama. Kuna mfuko wa UTT mfano AMIS, unaweza ukaenda pale ukanunua vipande vyako, ukanunua mfuko unaotaka kuangalia, labda unaambia wewe mfuko huu utapata kuna zile asilimia kadhaa. Kwa hiyo kama ni hela yangu, mfano mimi mwakani nimeshajua mtoto namlipia ada milioni 2, nikipeleka milioni 2 cash bank nitakuta nakuja kutoa milioni 1,900,000 na kadhaa imekatwa. Lakini nikipeleka sehemu najua kabisa nitakuja kuitoa hela mwakani, nikipeleka mfano kwenye mifuko mfano ya UTT, labda unaambia utapata gawio la 13%, labda hela imekuwa kwa 13%, maana yake nitatoa milioni 2 na 100,000, nimeongezea, nimepata faida ya laki kwenye kale ka percentage ambako nimekapata kama gawio kwenye hiyo mifuko money markets, kwenye hizo mutual funds. Kwa hiyo kama labda wewe umeajiriwa au unataka stress za biashara, unaweza ukanunua hizo bonds ukafuatilia. Sasa hiyo ni wajibu wako kufuatilia. Labda kati ya episode za siku za usoni tutajifunza masuala ya bonds, shares na vitu kama hivyo, na masoko mazima ya fedha. Kwa hiyo nilikuwa tu nataka nikupe concept ya kuwa benki ni sehemu salama sana, ni nzuri kwa fedha, lakini hela yako haitakuwa. Hela yako inakuwa tu pale inapokuwa kwenye mzunguko wa biashara. So huku tukiwa tu muda wetu umekwenda, tukiwa tunamalizia hii session hii ya siku ya leo, nisisitize tu kuwa na malengo ya kifedha. Akiba yako, anza kuweka akiba ambayo itaanza ku execute ama itaanza kukusaidia kutimiza hayo malengo yako. Lakini pia wekeza pesa yako kwenye biashara, ingiza hela yako kwenye biashara, kwenye mzunguko, uza kitu, nunua kitu. Biashara maana yake nini? Naenda kununua kitu kwa gharama kubwa, naisogeza kwa gharama ya chini, naisogeza kwangu, na wauzia watu kwa gharama yenye faida. Hiyo ndo maana rahisi ya kufanya biashara. Kwa hiyo hela inakuwa pale unapoanza kuifanyia nini biashara, ndo unaanza kuikuza, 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 mwisho wa siku biashara kama ni biashara, hela yako kama ulianza na milioni 1, mwisho wa siku itakuwa milioni 2, mwisho wa siku milioni 5, mwisho wa siku milioni 50, na ndivyo unavyoendelea kukua hatua kwa hatua. Usiruke hatua kwenye masuala ya fedha, hamna kuruka hatua. Na mwisho kabisa kwenye masuala ya uwekezaji, hakikisha unajifunza. Kuna hizi scandals zinazoendelea, kwa mfano unaambiwa hey, watu wanapenda hizi mambo ya networking marketing, vijana sasa kwa ukiweka njoo na rafiki zako wawili watatu, utapata kesho milionea. Kwa hiyo hii notion ya kuanza kupata hela kirahisi ni notion mbovu sana hata inayoendelea hata katika taifa letu, na hizi taasisi za kampuni za betting, kwa watu wanaishi kwa kubahatisha bahatisha, kuungaunga maisha. Mtu anataka tu nikimleta fulani na fulani na fulani, mwisho wa siku anaanzaga kulaumiana, alimleta huyu, ndo aliniintroduce, sijui kampuni limefungwa, ilikuwa sponsor nini nini, sijui wanachezesha masi. Anyways, tuishie hapo. Kwa hiyo hebu study hiyo investment, pata muda, hiyo ni hela yako unaenda kuiwekeza. Soma, yani soma kuhusiana na hiyo taasisi, ijue product zake vizuri, jua usalama wa fedha zako vizuri. Kwa hiyo unapokwenda kuwekeza, na mimi mfano mimi nimeoa, kama siwezi kumwelezea mke wangu hiyo uwekezaji naenda kufanya kwa lugha ambayo hataielewa, sitaki kufanya kabisa. Mimi mwenyewe siko sure kabisa na hiyo biashara. So, na nisiende kumpanga kumshawishi, mke wangu tukipanda tutavuna, tukipanda tutavuna tunayotaka kuyavuna. Kwa hiyo hakikisha umesoma kwa ufasaha, umeuelewa uwekezaji kwa kina, kwa mapana. Alafu kitu there is always a good deal. Always kuna good deal. Kwa hiyo hizi zinazopakwa pakwa sukari nje, huko ndani unakuta ni majanga. Hebu hakikisha umeisoma vizuri, hakikisha hamna easy money, hamna fast money, hela hazikui kwenye miti, hela zina nidhamu yake. Na kumaliza kabisa, ngoja niwape story hii. Kuna utafiti umefanyika unasema ukichukua matajiri wote duniani, ukichukua matajiri leo wote duniani ukakusanya pesa zao zote, alafu yani hela zote zopo duniani, alafu kila binadamu akagawiwa kwa kiwango kile kile, kama kila mtu atapata 5,000 5,000, yani ndio tunaanza maisha kwa 10,000 10,000 dunia nzima. Ndani ya miaka 5 wale waliokuwa matajiri mabilionea watarudi tena kwenye ubilionea, na wale waliokuwa maskini watarudi kwenye maskini tena, utakuta zaidi ya walipokuwa. Kwa nini? Kwa sababu pesa ni swala la mindset, mtazamo, tabia, maana yako, uelewa wako wa fedha. Fedha haina hata uombewe na Yesu mwenyewe huwezi kutoboa. Hata ufanye ni fedha inahitaji nidhamu, Fedha inahitaji uelewa sahihi, lakini pia fedha itaamuliwa na mtazamo wako, mindset yako juu ya fedha. I hope umeenjoy hizi episode 4 ambazo tumekuwa nazo. Tumejifunza masuala mazima ya kuandika budget, tumejifunza masuala mazima ya kama wewe unapata kipato na hujui kinaishia wapi, na masuala mazima ya kugawanya bajeti zako, kuandika malengo ya kifedha, lakini pia tumejifunza masuala kwa sehemu ya uwekezaji na masuala mazima ya akiba. Na I hope umejifunza kitu katika episode hizi. Tupe comment zako hapo chini. Kama hujasubscribe katika channel hii, basi nitafurahi sana kama utaweza kubonyeza kitufe cha subscribe hapo chini, na unaweza kunifollow katika ukurasa wangu wa Instagram @elisbrand, Twitter pamoja na Facebook natumia jina hilo hilo, au unaweza kuandika Elias Patrick utanipata kule, na unaweza kunitumia swali lako DM, nitafurahi sana kukujibu. Na Mungu akubariki na kutakia mema na kutakia mafanikio mema ya kifedha, kwa sababu unahitaji fedha ili kutimiza malengo yako kwa sehemu kubwa. Unamhitaji Mungu, lakini pia unahitaji hizo fedha ili kuweza kufanya mambo kadha wa kadha ambayo umeitwa kuja kuyafanya hapa ulimwenguni. Tukutane tena wakati mwingine, uwe na wakati mwema.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.